Long live the clan. So my guys, nasema ati mapo yangu imekuwa kubwa bana. Hey, hey, wewe, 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 na msiambie mtu.
Haki ya Mungu, King Kalala ako na mimba. Ni nani huyu? Ni mwanaume gani aliweza kuconvince kwanza King Kalala akampea mimba?
Now this is the true definition of hata simba upata mimba.
Umedinyana leo?
You want me to be honest?
Yes.
The question should be mara ngapi?
Yes, I'm getting reports that the queen of the streets, King Kalala, is pregnant. Eh? Kumbe she was just lying to other ladies. Kumbe there is somebody who managed to cut King Kalala mguu, ladies and gents.
Kwa sababu saizi kenye tunatafuta the man convincing King Kalala akampea ball, akaambia tu King Kalala, lala chini. King Kalala akafungua miguu, kidogo kidogo mchezo ikachezwa, pa mimba ikaingia. Kwa sababu King Kalala is a gangster. King Kalala ni ule mtu unaendanga hivi ati unajiprepare, umepanga mistari yako vizuri, uende umkatie. Umemwambia "Excuse me madam." Mambo. Ashakwambia sema kenye unataka, sema kenye imekuleta, Tuende faster faster nini?
Long live the clan. Ai bwana, heshimu wanaume bwana, heshimu wanaume. Kuna mwanaume halishika King Kalala hivi. Woo! Gai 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 gai.
So saizi ndo unashangaa, ndo unapata watu wanashangaa, kila mtu ukienda hiyo comment section ya video kuna mtu sahii anashindwa ni nini hii inaongelea. So guys, kuna jana video fulani King Kalala amekuja akapostia watu, akareveal, akapiga video mzima, ikaonekana ako na mimba na si blada, si ati ile amevaa ati ni blada, ni King Kalala ako na ball, kwa sababu all along King Kalala amekuwa akipostia watu picha nusu nusu, na watu wakakuwa wanaulizana ni kwa nini King Kalala amefura mapua. Watu wakakuwa wanamuuliza huu, kwani siku hizi the king amekuwa the queen ama kumeenda aje? Mbona mapua imefura? Mtuambie. Na sasa jana akaamua kuambia watu, mwache zenyu bana, mapua imefura kwa sababu ya hii, na akarudi nyuma akaonyesha watu ako na mimba. Kitu yenye watu wameshangaa, yani kitu yenye imeenda against, hata mimi nikastuka. Hakuna mtu hata hakuna watu wachache sana ndo wanaambia King Kalala congratulations for the pregnancy and new mom, tuna welcome kwa nini kwa team new mom in town. But swali yenye watu wanajiuliza, who is this nigga mwenye alienda kupatia King Kalala pregnancy?
Omera, Kenyans don't celebrate pregnancies anymore. They launch criminal investigations. Eh? King Kalala announced she's pregnant and some people are already looking for suspects instead of sending messages. Eh? Let us choose joy for once. Let us normalize celebrating good news. Life is not a courtroom, it is a blessing. Congratulations, Kalala. May this child inherit your confidence, your courage, and just a little less of your savage mouth. Eh? Wishing you a safe pregnancy and a beautiful journey into motherhood. Hivi nyama ber.
Kwa sababu all along hakuna mtu hata mmoja ashaijua the real boyfriend ya King Kalala. Hakuna mtu ashaijitambulisha hata mwanaume akapost picha yake akisema King Kalala is my girlfriend. Unaona, hakuna hata mmoja. Na ndo saizi mpaka mimi nashindwa, ama ule mtu wenye King Kalala alisema 3 years ago ati kwamba atamtafuta hata kama ameoa, atamtafuta hata ikipita miaka 3 lazima mtafute na amdinye.
Unakataa kunidinya uko na dem. Nitakudinya. Hata kama ni 3 years nimekumark, ni mimi na wewe. We go back to the drawing board, we restructure, we come back.
We conquer.
Ama ametafuta huyo mtu akampea mimba, kwa sababu mimi sielewi kabisa ilikuwaje kuwaje mpaka King Kalala akapata mimba. Na hata wewe najua bado unajiuliza how? Of all the people, how? This is the first pregnancy hapa Kenya imehappen, na watu badala ya kucongratulate King Kalala kwa kuwa mjamzito, kila mtu amebaki akishangaa ilikuwa kuwaje? Kila mtu ameshangaa. Ukienda comment section za hiyo video, kila mtu anashindwa, ai, ni nani huyu? Ni nani huyu the hero? Kwa sababu tunatafuta huyo mtu mwenye alipea King Kalala mimba, at least yeye ndo acongratulatiwe, yeye ndo aambiwe, hey man, you did it. Because mimi nakumbuka King Kalala this thing amefanya in purpose, na kama si ni yeye ametafuta mimba, hakuna kitu ingine imefanyika. Either ni King Kalala mwenyewe ametafuta boyfriend akaambia kijana, kuja hapa, kuja unipatie ball.
Na hivyo ndo iko, na usiulize maswali mingi kwa sababu tunajua juzi juzi tu ni like one miezi kadhaa imepita, kama one, tuseme one year, mwaka jana mwisho mwisho, King Kalala alikuja akasema kwa interview moja hapo hivyo kwamba yeye ndo the line next kwa familia yao ama kwa ukoo yao, yeye ndo anafaa aolewe next. Makazini wake wote wenye yeye alikuwa anawafuata na rika yake wote wameolewa na wenye kuoa wakaoa. Unaona? So yeye ndo alikuwa next, na kwao kulingana mila na desturi yao haitakiwi arukwe. Unaona? So ndo mwaka jana akasema ako saizi juu chini anatafuta mwanaume at least mwenye either mpe ball, kwa sababu King Kalala don't trust kitu inaitwa marriage. So alikuwa kwa process ya kutafuta mtu ambaye atampatia mimba, hata kama ni bwana wa wenyewe, ampatie ball. Akishampatia ball sasa ndo anaweza fungulia those cousin wake na masista wake wenye wako nyuma yake waweze kuoa na kuoleka. So sijui kama sasa hiyo kitu ndo imehappen ama kumeendaendaje ama amepata mtu. Na unajua hii kitu ijaanza saa hizi kwa King Kalala. Wacha tu niwape hii udaku, sababu since 2025 hapo hivyo King Kalala tulikuwa tumuone vizuri, na hata nikakuja nikawapost ya clip fulani nikawaambia, ai, King kwani amekuwa queen? Kwa sababu Kalala hapo alianza kuchange, akachange, akachange. Kwanza alianza na hairstyle, akaanza kuchange, akaanza kushuka shuka nini nini. Watu wakakuja wakamuuliza, hey King, kwani kunaendaje, umekuwa queen nini?
Ai, King Kalala. Yaani napita hivi TikTok nashindwa hugo Shodo ni nani ameiva hivi, kumbe ni King Kalala. We umeanza ku lose gangster points manze.
Bana.
Eh? Ati sasa ushachange style bana. We wacha bana. Rudisha your old face yenye tulikuwa tumekuzoea, unakaa Jose, eh? Unakaa Ndiragu.
King Kalala nilikuwa nimengojea ndevu. Ni nini sasa? Nilikuwa nimengoja
Bana.
Kwani umepata umetengenezwa nini? Akaanza kuchange akaanza kukaa mtu sasa kadem kademu hivi, na watu walikuwa wamemzoea kama mwanaume. So watu si ati wanastaajabu ama wakutakia King Kalala azae, lakini hakuna mtu alikuwa anatarajia to all the people, hakuna mtu alikuwa anatarajia kama one time ita happen King Kalala a fall in love ama ati apate mimba. Hii kukuwa kitu kama hiyo ni mstuko. Sasa sijui kama ni Dantes ama ni Mondes ama ni Kevo ama ni nani anaitwa Kevo ama anaitwa nani ama Jonte. Ndio amepatia Kalala hiyo ball. So sasa hizi the research yenye tunafanya tunataka tujue the baba mtoto who is responsible for nani, for King Kalala pregnancy, kwa sababu demo wa Facebook amekuja akatuchezechezea hivyo hivyo, akaficha mimba zake, akaficha ficha baba mtoto, baba mtoto. Finally tumejua amekuja akasema oh, mara sijui ni Kinuthia, lakini tulikuwa tunajua vizuri baba mtoto either ni nani, Obinna. Unaona, baba mtoto ndo Obinna, ndo maana wakakosana. Hiyo ni chai ya siku ingine. King Kalala. Anyway, congratulations. Sasa sijui atachocha nini. Sijui sasa ataambia watu nini kwa zile motivation zake za kusema oh, usikubali kupanulia mwanaume. Ha, we, acha niachie hapo. My name is Biggy, BIGY TV.